Tumeileta kama serikali kwenye bunge letu tukufu, dhamira ikiwa ni moja tu, kuondoleana vikwazo vya kikodi na visivyo vya kikodi ambazo tunavipitia tunapofanya biashara kwenye nchi hizi za maendeleo kusini mwa Afrika. Tumeleta itifaki hii ni ya huduma za biashara. Kama mtakumbuka huko nyuma tulikuwa na itifaki ya biashara. Sasa itifaki ya biashara peke yake inakwenda kwenye bidhaa tu, zile huduma saidizi zinazowezesha bidhaa hizi kufika kule kwenye nchi hizi zilikuwa hazijaingia kwenye makubaliano ndani ya jumuiya yetu ya maendeleo ya kusini mwa Afrika. Madhumuni makubwa ya itifaki hii ni kuhakikisha hizi huduma zote, huduma za fedha, huduma za mawasiliano, huduma za usafirishaji, lakini logistics zote, huduma za simu, yote hii tunatamani nazo tuweze kuzipeleka kwenye nchi hizi za Jumuiya ya Kusini mwa Afrika bila kuwa na vikwazo vyovyote vile vya kikodi na visivyo vya kikodi. Taifa letu limewekeza kwa muda mrefu kwenye miundombinu wezeshi ya ufanyaji biashara. Moja, tunaona taifa letu limeunganishwa sasa na nchi zote zilizotuzunguka na hasa hizi za kusini mwa Afrika. Barabara zetu zinapitika, tumeunganishwa kwa barabara za lami, lakini tunaona uwekezaji mkubwa kwenye mkongo wa taifa wa mawasiliano ambao leo hii tunahudumia nchi ya Rwanda, Burundi pamoja na DRC kupitia mkongo huu. Lakini taifa letu pia linawekeza kwenye reli yetu ya kisasa ambako tunakwenda kuhitimisha loti zote ndani ya taifa letu, lakini tayari tuna mpango wa kuunganisha na tulishaanza majadiliano ya kutafuta fedha za kuwekeza reli ya kisasa kutuunganisha na ndugu zetu Burundi, kutuunganisha na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Dhamira ikiwa ni tufikishe bidhaa zetu kwenye nchi hizi, lakini bidhaa hizi zina visaidizi vyake. Kwa wale waliosoma masomo ya biashara wanafahamu kitu kimoja kinaitwa auxiliary to trade. Hii ndiyo tulioifanya ya leo, na zile huduma zinazowezesha biashara ziweze kuwa nazo hazina vikwazo tunapopeleka kule. Lakini pia mnafahamu taifa letu limewekeza kwenye rasilimali watu. Tumewekeza kwenye elimu yetu, tunao wataalamu wa kutosha, wahandisi, walimu pamoja na wengine. Hawa nao tuna kupitia itifaki hii watakwenda kufanya kazi kwenye nchi hizi ambazo tumeungana nazo, nchi 16 kwenye maendeleo ya kusini mwa Afrika. Wote hawa sasa wanakwenda kufanya kazi, wanapata urahisi wa kwenda kufanya kazi kule bila vizuizi vyovyote na bila vipingamizi vyovyote kupitia itifaki hii tuliyoipitisha hii leo. Walikuwepo Watanzania wanaofanya kazi kwenye nchi hizi, lakini walikuwa wanakumbana na vikwazo mbalimbali, wanakamatwa. Tumeona pia madereva wetu wanaovuka nchi moja kwenda nchi nyingine jinsi wanavyopata tabu. Madereva hawa, na ndio moja ya sekta ambayo iko ndani ya itifaki hii ya huduma ya biashara, ni usafirishaji. Kwa tunaenda kuondokana na changamoto zetu zote hizi. Lakini Watanzania mtakumbuka kupitia jitihada za serikali yetu, Kiswahili sasa ni lugha rasmi ya mawasiliano ndani ya Afrika yetu. Ni muhimu sasa kupitia hii tulioipata itifaki ya leo iliyoridhiwa na Bunge, walimu wetu wanaofundisha Kiswahili watakwenda kufundisha bila vikwazo vyovyote. Lakini lugha yetu hii nayo tutaendelea kuiuza kwa sababu na yenyewe ni muundombinu wezeshi kwenye ufanyaji wa biashara kwenye nchi za jumuiya za kusini mwa Afrika. Haya ndiyo tuliyoyafanya leo. Tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuongoza vyema, lakini bunge letu tukufu kupitia Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, bunge letu limeridhia sasa Watanzania wanufaike na itifaki hii. Nitoe wito kwa sekta binafsi. Sekta binafsi hii ni ya kwenu. Serikali inaweka miundombinu wezeshi. Huu pia ni mmoja ya muundombinu wezeshi wa nyinyi kuzifikia fursa hizi na kufanya biashara hii ya huduma Kwenye nchi hizi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Serikali imefanya kazi yake, imebaki mikononi mwenu sasa sekta binafsi. Kama ilivyo kawaida yetu sisi kama serikali tunaandaa mkakati wa kufikisha elimu kwa sekta binafsi. Njooni tukae tuongee kwa pamoja ili tuweze kunufaika na itifaki hii iliyoridhiwa na bunge letu leo.